Oh, fanya haraka, mbona fanya pole pole?
Nimemaliza kaka.
Wajua sasa tuenda wapi?
Sijui.
Sasa tuenda kwa mjomba. Na habari zenye ulifanya hapa sitaki zitoke kule tena.
Ah, kila mtu ana akili yake.
Si kila mtu ana akili yake, waona? Alifanya nini?
Aliolewa.
Aliolewa. Ah, twende sasa.
Kwako nimejituliza, kwako umetuliza, penzi lako miujiza.
Odi huku. Jirani. Habari?
Nzuri. Nakupotea.
Huko.
Muda mrefu sana. Mwazima.
Wazima sijui.
Karibuni.
Asante.
Mwakuwa tu nyinyi.
Ah, lazima mpango wa Mungu.
Poa, niambie. Karibuni.
Asante. Mjomba vipi?
Ah, mjomba wenu ametoka muda si mrefu.
Ah.
Lakini alikuwa ameniambia kwa kuna watu watakuja, lakini sikuwa najua kama ni nyinyi, lakini ametoka, nadhani ameenda shambani.
Shamba.
Ndio.
Sasa.
Karibuni, lakini sijui kama mpatie viti mkae.
Ah, pengine huyu hapa mwenzangu, lakini wacha mimi niweke mabagi nitoke nifuate.
Ah, sawa, haina shida. Karibu. Hapa kweli hatuna viti.
Usiwe na hofu.
Karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Liz.
Liz. Unatokea wapi?
Natokea Kenya hapa Shani.
Ah, na huyu amhitaji. Maana huyu namjua muda mrefu sana na mimi sijui kuona.
Ni kakangu.
Ah, ni kakako. Kati ya wewe nani mkubwa?
Ni huyu.
Ah, na mbona sijaambiwa kuwa muda mrefu kama wewe?
Jirani.
Naam.
Acha nimfuatilie mjomba.
Sasa haina shida, yuko nyumbani.
Sasa.
Feel free. Karibu. Sijui kama
Za masharti kijana.
Atayaweza. Amekuja hapa kwa ajili hiyo.
Kijana, utaniletea makalio ya nyoka.
Eh? Makalio ya nini?
Ya nyoka kijana. Songeni mbele. Kwanza songeni mbele vijana. Songeni mbele msiogope.
Mwenye shida anasongea mbele.
Sogea kijana. Msiogope hapa hapo kijana. Kwanza ni piskali. Ni Zuchu.
Huyu wangu mimi.
Ni Aisha huyo kijana. Mwache kijana. Unakosea masharti kijana.
Hivi mganga, hauna masharti mengine tofauti?
Hapana kijana. Hauna masharti kijana. Kijana, nitakupa dawa kijana. Nitakupa dawa kijana. Makuru. Makurungwa.
Dawa kijana. Kijana, utaenda.
Hodi huku. Jirani.
Karibu.
Kidogo. Nilikuwa nakwambia hivi. Nimepigiwa simu sasa hivi, mzee wangu asikii vizuri. Amelazwa kuna Makadara, sasa nafaa kwenda nyumbani. Tufanye mikakati ili tuweze
Sawa, pia mimi namuombea atapona.
kumwangalia. Sasa sije ukaona umeniona hapa mara moja ghafla siku ukasema jirani vipi? Ndio naona hilo nikwambie kabisa.
Sawa.
Usijali mjombako hata kawia kama mjombako ameenda kufuata.
Sawa.
Baki salama.
Haya.
Dada samahani.
Samahani. Mambo.
Poa. Vipi, umenikumbuka?
Nimekukumbuka. Si ndio ulikuwa pale kijiweni na wenzako toka nifukuze ile siku.
Ndio niko hapa. Niko hapa niombe msamaha.
Uko na lipi jipya?
Mimi kama ni uhuni nishaacha kitambo. Kwa hiyo nimekuja hapa nikuombe msamaha.
Wewe tena?
Ndio.
Uko na uhakika kabisa umeacha uhuni?
Ndio. Ndio.
Kwa samahani. Poa.
Niko poa.
Kwanza sorry yani I'm sorry. Najua sasa umekuja hapa lakini sasa lengo langu mimi yani kuja hapa ni mimi kuomba tu msamaha. Kwa naomba unisamehe kwa ile simu ambayo nilichukua hata mimi mwenyewe pia ni yani niliporwa. Oh, ikachukuliwa. Sasa ile muone mimi yani nilimfanyia ubaya ndio maana sasa nimeamua tu nitubu. Sasa nilikuwa na mavazi haya. Kwa naomba unisamehe, sitarudia tena vitu kama hii. Kama hivyo. Na vipi, mbona uko hivyo sasa hivi?
Nimekuja kumuomba msamaha. Sasa uhuni mimi nishaacha.
Kwa ushaachaje sasa hivi?
Nishaacha. Vile vitu vyenye uliniambia nikafuatilia.
Ndio jambo la heri sasa hivi ni tumrudie Mwenyezi Mungu. Kwanza sasa hivi wana sasa hivi ni Ramadhani. Sote tumrudie Mwenyezi Mungu.
Tashasamehe mimi, sina shaka.
Sawa. Kwa hiyo yani sasa hivi basi itabidi yani uhuni ndio hivyo, bye bye na uhuni. Kwa hiyo sasa hivi
Bye bye. Yani sasa
Sasa ni
vizuri,
kumekuwa watu
kutubu
sasa hivi kwanza
wa Mungu.
sahi kwa Mwenyezi Mungu.
ndio vizuri sasa urudi shuleni.
Si ndio?
Na mimi sasa hivi urudi shuleni, usikie nini? Arudi shuleni na wewe sasa hivi umerudi kwa mjomba wako huko sasa hivi.
Kwa mjombani.
Kwa hiyo yani sasa nataka uishi vizuri, sawa?
Haya.
Na wewe pia nakushauri urudi shuleni usome, sawa?
Sawa, mimi shule nitarudi.
Sawa, nyinyi si mwenda hivi? Sasa sawa, basi mimi acha niende zangu hivi. Kuna rafiki yangu nilikuwa nampitia hapo, tuende zetu masjid hapo tukaswali kidogo, si unajua? Na nyinyi pia nawashauri mkaswali, sawa?
Sawa.
Lazima.
Sawa.
Ah. Kwa msijali.
Haya. Wae.
Sawa, acha niende zangu.
Leo naua mtoto wa mtu, leo naua kenge. Ah, Lizi.
Naam.
Samahani kidogo mpenzi wangu.
Nipe dakika off. Sawa.
Mambo.
Oh.
Hivi ni kweli kabisa unapita kana kwamba hujui mimi mpenzi wako naishi hapa. Tena unapita kana kwamba unijui bwana, hata salamu na ni siku nyingi hatujaonana.
Hata kama chenye ulinifanyia ndo maana.
Nimekufanyia nini tena kenye sijui?
Yaani mimi na mdogo wangu ulikuwa unataka utuchanganye.
Mdogo wako?
Ah,
Mpenzi wangu, yule nilikwambia ni rafiki yangu.
rafiki yako ni
Mimi siwezi chunga ng'ombe mbili wakati mmoja.
basi mwa textiana message vya makopa kopa hapo ndani, wasema ni rafiki yako.
Sawa basi. Naomba tuyaongee, naomba unisamehe.
Ah, siwezi samehe mtu. Wacha nikwambie, sasa nimebadilika, niko kwenye dini vizuri sana. Mambo ya kupenda na watu au sipendi tena, naachana mambo ya mapenzi, sikutaki.
Unitaki?
Tena uniheshimu, sikutaki tena, unikome.
Hivi unajua dini mimi najua zaidi yako?
Utajua wewe mwenyewe, unikome. Hata ukiniona usiniite, ili jina langu lifutike katika kwenye moyo wako.
Samahani basi. Naomba unipe nafasi unisikize please.
Sikupi nafasi. Nafasi gani? Si nilikupa ukashindwa?
Sasa utanielewa vipi kama unakoma kama namna hiyo?
Utajua wewe mwenyewe. Sasa chenye nimekwambia ni hicho, siwezi rudia tena.
Naomba unisaidie dadangu. Unamsikia mwenzako anavyosema?
Akusaidia nini sasa? Agusa mwili wangu wa nini?
Samahani, yeye ashaingia kwenye dini
Sitaki kushikwa.
Naomba unipe nafasi please.
kwa hiyo.
Ah, sitaki kushikwa, tuheshimiane.
Usiniache katika hali hii ngumu. Bado mimi nakuhitaji.
Niko hapa.
Bwana huyu tena. Sasa nishakwambia shaingia kwenye dini, hataki mapenzi na wewe bwana.
Hizi.
Kwa hiyo dada, hata tunaambia ulikuwa serious na yule mume wa kitaa.
Ah, nilikuwa naye kwenye mahusiano lakini nilikuwa nataka kumtuchanganya mimi na dadangu.
Na dadako tena.
Ah, yule ni mnafiki yule, onyesha.
Sasa nikwambia yule mume wa kitaa, haujui tabia zake hapa kijijini.
Ah, ilikuwa sijui. Kumbe acheza watoto watu vile.
Sasa ndio shakuwa hivyo.
Mbona ulikuwa mfuatilia fuatilia, wampenda dada?
Mimi nipende muhuni na wakati sasa hii nishaacha uhuni.
Ah, ni sawa. Alafu nikuulize. Baadaye utanipeleka hivi sokoni nikaangalie masontojo, si wajua tena.
Nitaenda kabisa nitafute kikoba ili niweze kuenda kuchukua vijora.
Ah, futari zipikwe na mapema.
Sitajua tena.
Si wajua tena. Ah, ndio hivyo.
Najua.
Hapo hapo. Umbea wa nini?
Si umbea.
Umbea wa nini?
Si umbea kaka.
Wewe nilikwambia nini?
Si nilikuwa naongea naye kuhusu mambo tu.
Nilikwambia nini tabia ya kuzunguka zunguka?
Si nilikuwa nikuja kwa rafiki yangu nimekuja.
Rafiki yako wa nini? Mimi nilikwambia nini wewe?
Kwa hiyo kwa hayo.
Ashabadilika mtoto wa wenyewe huyu.
Wachana mtoto wenyewe, umemwaga mjomba ulivyoondoka.
Bado.
Bado. Ulikuwa tarajia nini?
Kaka, kisha.
Nyamaza.
Dada, acha mimi niende.
Toka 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 toka.
Tuonana.
Baadaye.
Wewe nilikwambia nini? Ama wataka makofi sasa, si ndio?
Yaishe kaka.
Wataka makofi?
Ah ah, hapana.
Hizo tabia bado hujaacha, si ndio?
Niliacha.
Uliacha fanya nini sasa hivi?
Sikuwa naongea na rafiki yangu.
Rafiki yako atembeza.
Kumba tu wewe.
Wewe vipi wewe, mwezi wa Ramadhani sasa hivi afaa ufunge zile mambo ya dunia.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa hii.
Ndio. Sababu wewe mwenzangu hapo amefunga hapo nyuma. Amekimbia sababu nimemshika. Ndio hivyo. Kwa hiyo episode yetu ndio imeisha hapo, hiyo episode ya mwisho ilikuwa ni ya mwisho.
Imeisha hivyo.
Hiyo series ya Mficha Uchi ndio hivyo ishaenda. Kwa hiyo sasa hivi chenye tunataka nini, tutapanga nyingine kali sasa hivi. Kwanza next week ndio tunatoa, sawa? Uambie.
Ah, kwanza next week itatoka nzuri sana.
Kwa mwingine anaitwa Mziba ni mfupi, hebu aonekana basi.
Taipenda.
Usinishike.
Tutatoa next week.
Usinishike. Ashika nuks.
Naona mfano.
Ramadhani wewe.